Ni Winnipeg Swahili TV. Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Sasa kabla ya kutangaza, nitaenda kubajulisha mission ya hii award ya leo. Kama mnaona Freshley anavala ile t-shirt inaandikiwa Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV ni television en ligne ama media en ligne, na hiyo media en ligne ni media ya hapa kwetu Kiliba. Tunatumika pamoja na wenzetu ambao wako kwenye diaspora kwa kutoa habari za hapa kwetu na tunawafikishia. Na katika hali hiyo tulipenda tuambie watu, kila mtu mwenye iko na Android aingie ku réseaux sociaux, andike Winnipeg Swahili TV, aingie ku YouTube, atakuwa anapata habari zetu siku kwa siku. Kufatana na kazi tulifanya, nitaanza kwanza kuambia wasanii wetu felicitation kwa kila umoja wenu. Ba competitif ama watu wenyewe wanazoea ma competition wanakuwa na kauli moja, wanasema l'essentiel est de participer.
Kama vile mwenzetu anatoka kusema, napenda tu kuambia wasanii muriziki, mwe wote mnajua, hakuna mwenye hajui, mwe wote mnajua, lakini muelewe kwamba hii ilikuwa competition. La qualité fait la différence. Nadhani mnaelewa. Sawa. Mbele tutaanza proclamer, tutasi president wa jeunesse atukaribie. Kama nilimuita hapa aone viviko nyuma yake. Hapa ni watu yake na anapaswa kujua kisi atabalea juu ni watu yake. Sawa, tunaanza proclamation. Tukue sasa kimya. President ile trophée aikamate mu mikono juu yeye ndio ataipatia mwenye nayo. Sawa, tunaanza. Sawa. Dragon House walikuwa madansi, tulikuwa tunaalika kundi nne za wadanse, lakini alijidistingue akafika yepe. Tunaelewana? Kutokana na qualité na performance yenye Dragon House alifanya, jury ilimupa 59% Dragon House. Kama Dragon House iko hapa, mwenzetu anampa envelope yake, anarudia kwa nafasi. Tunaenda ku niveau ya hip hop. Tulikuwa na ba hip hopper batatu na mupili wa pili mu hip hop, wa pili.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, aussi le pourcentage.
Lakino alikuwa na alama 61 na vipande 6. Lakini kama iko anapita kukamata envelope yake pale. Wa kwanza Antabo. Antabo. Tunamalizana na hip hop. Tunaenda sasa kwa R&B. R&B tulikuwa na wasanii wanne. Tulikuwa na wasanii wanne. Wa pili ni nani? Sawa. Wa pili. Wa pili. Wa pili alikuwa na pourcentage 75 na vipande 3. Wa pili. Wa pili. Wa pili. Tout droit. PCK wa pili. PCK wa pili. PCK wa pili. PCK wa kwanza. Wa kwanza na muziki wake ambao ulikubalika. Na muziki wake ambao ulikubalika. Were were. Were were. Anaweza pita. Anaweza pita.
Samani, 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 samani.
Tafadhali.
Tushuke kwanza chini.
Tafadhali.
Tushuke chini, tushuke chini.
Tafadhali. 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 King Rams. Tafadhali mrudie kwanza nyuma. Mrudie kwanza nyuma. Laika
Kera matwala, kera kyagenda, leka nao
tunarudia nyuma mashabiki.
Tunashukuru sana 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 tena sana hii organisation. Organisation imekuwa organisée na Winnipeg TV monde entier, et surtout napenda niwaprésente kwanza, na mimi nitawaprésente hii coupe haiko kupana tu ovyo ovyo.
Napenda niwapresente mwenye nasimamia Winnipeg mu Afrika nzima, Afrika nzima, hata kama anaishi mu Congo, mu province ya Sud Kivu, mu territoire ya Uvira, mu cité ya Kiliba wala commune ya Kiliba. Anaitwa kwa jina ya Gloire. Gloire nani pale? Gloire Biema. Hata kama yuko na filme, anapasha kuacha filmage akuye batu wamjue juu toute autorité vient de Dieu. Toute igambo kumisore yawe, kubashabiki bawe, ku bantu bawe, igambo riguma mbere ukoze pouvoir. Uteze nigambo gawe pouvoir. Asante.
Jicho ndogo, jicho ndogo. Igambo lya kwanza lyonangadeta nichi ushambale wingi mwene mpaka kuzinosa ndabeni bwini benangadeta ushambale buli wingi mwene hariko nyenga bashuvyanga n'abasimisa kulengera kukola kandi kazikija akakashwitwalage mitunzo ya mbere Kongo.
Ukazisha uganula wachiganula uganula genda. Ebarie. Nahuna wala na pouvoir kama upo bale. Na mkwana pouvoir amuwe nziki. Bandu bakina amuwe nziki. Bambikira muziki gwaje mugu magogoshi.
Yes, sir.
Ichenga mweze pouvoir.
Okay.
Katuti.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Tazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.